ZumaridiNews TV.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa ZumaridiNews TV, ninakusalimu kwa jina takatifu la Mfalme Zumaridi. Ijumaa ya leo tarehe 19 ya mwezi wa 6 mwaka 2026, Mfalme Zumaridi anaikanyaga tena ardhi teule ya nyumbani jijini Mwanza, ikiwa ni siku ya 7 tangu ametua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kule jijini Dar es Salaam, akitokea nchini India kupitia Dubai.
Utukuzwe mtawala wa dunia nzima.
Na haya ndio aliyoyasema mtawala wa dunia Mfalme Zumaridi mara baada ya kutua katika uwanja wa ndege jijini Mwanza.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Kwanza kabisa na kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo mwisho, kwa neema yake upendeleo. Amenitoa Mwanza salama na kunipeleka katika nchi ya India salama, nikarudi salama, nikapitia Dubai pale salama, nimetua Dar es Salaam tarehe 12 salama. Lakini pia siku ya leo, siku ya Ijumaa pia nimetua katika jiji la Mwanza nikiwa mzima, afya njema. Hivyo namshukuru sana Mungu aliyenisafirisha. Kumbe alikuwa na makusudi makubwa, sikujua kwa akili zangu za kibinadamu, sikuweza kujua alichokuwa amekikusudia Mungu, lakini kwa neema na rehema za Mungu, Mungu ameweza kunionyesha mambo makubwa sana mazito ambayo sikuyategemea katika maisha yangu. Sikutegemea kabisa kama ningeenda kukutana uso wa Mungu kiasi kikubwa hicho. Kwa hiyo na kila sababu ya kumshukuru Mungu, hata kwa kunijaza nguvu ya ajabu, hata kunionyesha vitu vikubwa, hata kwenda kuiumba dunia na kufanya dunia kuwa mpya, hata kuporomosha vitu vyote ambavyo tunaviona kwa sasa, lakini katika ulimwengu wa roho Mungu ameshavibomoa na kuviporomosha. Ninamshukuru sana Mungu, wala sikutegemea katika maisha yangu kama ningeweza kuona mambo makubwa kama haya. Sikutegemea. Nilikuwa najua naenda kusafiri tu katika safari zangu za kawaida, lakini sikutegemea kama Mungu alikuwa anakwenda kusema na mimi vitu vikubwa na kunifikisha katika lenki ya ajabu ambayo sikuifikiria wala kuizani katika maisha yangu. Kwa hiyo niko hapa ninamshukuru sana Mungu, nimerudi nikiwa mzima, afya njema kwa mkono wa Mungu tu, wala sio mkono wa mwanadamu. Hivyo nina kila sababu ya kumwambia Mungu asante. Mahali hapa niko na jopo zima la mbinguni, niko na watakatifu, niko na malaika, niko na Mungu Baba, niko na majemedali, niko na mitambo ya mbinguni nimekuja nikiangalia hivi. Niko na mitambo ya kimbingu, niko na mbingu sima niko nayo mahali hapa. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Pia niko na kina Steve Charles Kanumba pamoja na jopo lake kina Shalo, kina Amina, kina Masogange, kina Tupac, tulisafiri nao, tumeenda nao salama na tumerudi nao salama. Lakini pia bila kumsahau mtumishi wa Mungu Bob Marley, tumeenda naye pia. Lakini pia bila kusahau Kobe Bryant pia tuko naye. Tulienda na watu kama 10 nao upande wa pili wa kina Steve Charles Kanumba. Tumerudi nao salama pia na watoto wangu, tumerudi nao salama kabisa salimini bila tatizo lolote. Hivyo na kila sababu ya kumshukuru Mungu, ninamtukuza. Ameenda kunionyesha maajabu. Sikujua kama mwanzo wa dunia palikuwa na maji tu. Sikujua. Lakini kwa neema ya Mungu ameenda kunijuza mambo ambayo kwa akili yangu nikifikiri na kutathmini nahisi kuchanganyikiwa kwa utukufu wa Mungu. Mwanadamu nimemshuhudia hivi akigeuka udongo. Nimemshuhudia mwanadamu akiwa udongo. Nimeshuhudia vitu, milima, miamba ikiwa udongo. Nimeshuhudia wadudu wakiwa udongo. Nimeshuhudia ndege wakiwa udongo. Nimeshuhudia vyura wakiwa udongo. Nimeshuhudia ya dunia.
Dunia hii, kila unachokiona duniani ni udongo. Kila unachokiona katika dunia hii ni udongo. Mwanadamu, usijivunie pumzi. Mheshimu Mungu na umtumikie Mungu katika roho na kweli. Sisi si kitu, sisi ni mavumbi, ni udongo. Nimeshuhudia kwa macho yangu. Tubarikiwe sana. Pia nawashukuru cabinet iliyonipokea mahali hapa. Ninawashukuru sana wana ofisi mlioko mahali hapa. Zumaridi watetee, awashike tufike kwenye kusudi lake. Nashukuru pia media ambayo umenipokea. Mungu awabariki sana. Tuka surprise hii mlionifanyia, sikutegemea kama nitapitia, nikajua nitapita TikTok kule, lakini nashangaa nakuja natokezea kwenye business. Nashukuru sana, Mungu awabariki sana. Bye Tanzania, nimeshatua Tanzania Mwanza. Nazidi kuwa mdogo bado.
Mtazamaji, haya ndiyo maajabu ya Mungu aliyeweka makao ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.